Shuhudia dakika 90 za Young Africa akiwindana vikali na Marumo Gallants. Ni mpira wa aina gani umeushuhudia kutoka kwa jirani yako?
Ni mpira mzuri na pia ni mpira ambao Yanga walicheza kwa heshima. Mwisho wa siku Yanga wamepata matokeo. Ya, mimi nimefurahi na nimewapongeza kwa sababu wanazidi kuimarisha ligi yetu. Inaonekana Tanzania wana mpira wa aina gani. Kila mtu barani Afrika sasa hivi au mchezaji yoyote anatamani kuja Tanzania. Sasa hivi tunafurahi kwamba tuna mpira ambao upo juu. Hata viongozi wa soka barani Afrika wenyewe wanakiri. Na mimi na uhakika baada ya huu msimu tunaweza tukasogea kinafasi, tukakuta nafasi ya tatu au ya pili.
Mtani anasema anaenda kulichukua ili kombe tena kwa kifua mbele, kibingwa zaidi. Je, kwa hiki kiwango alichokionyesha leo unadhani ana asilimia kubwa ya kurudi na ushindi?
In paper unaweza ukasema Yanga wanaweza kufanya hivyo. Lakini tambua wale Marumo nao wana malengo. Sijui unaelewa? Kwa hiyo kama wana malengo Yanga wanapomaliza hii dakika 90 leo kama hivi, waachane na huu ushindi wa leo. Wajipange upya yale ambayo wameyafanya kwa Rivers, yale ambayo wameyafanya labda kwa Mazembe, wajipange tena. Na mimi naamini kabisa kwamba Profesa Nabi ni mtaalamu wa kucheza game za away. Nina hakika wakicheza na split ile ambayo wameicheza Rivers, waliocheza Mazembe, basi wanaweza kufanikiwa na kuweza kuingia finali. Mimi nina uhakika huo kwa sababu mimi katika benchi la ufundi wa Yanga namwamini sana Profesa Nabi kwa sababu ni mtu ambaye anajua nini kazi yake ambayo anaifanya.
Lakini umefurahishwa na alichokifanya leo Yanga?
Of course nimefurahishwa. Mimi napenda, hapana, mimi napenda mpira.
Au leo ilikuuma?
Mimi napenda mpira. Na mimi napenda mpira, sipendi timu. Sijui unaelewa? Mimi napenda kwanza mpira kwa sababu ndio burudani yangu na ndio maana huwezi kunikosa. Hapa nafikiri kuna watu ambao wananijua mimi. Sijawahi kukosa gemu ya aina yoyote, mzee baba ananifahamu. Kwa hiyo mimi kwanza hii ni burudani, napenda. Na nikija huwa kuna vitu napenda sana kuviongea, na pia unaponihoji nakupa vitu pitch kabisa kwamba nakuambia kwamba Yanga wamecheza mpira mzuri na wamepata matokeo. Na mimi mwenyewe nimefurahi. Kuna vitu unapoiona Yanga bora basi unajua, yaani unapoona Simba ni mbovu, basi Yanga tumeiona kwa sababu ya ubora wake. Ndio maana unagundua kwamba Simba ni bora.
Kwa kweli Yanga ni bora.
Of course huwezi kusema kwamba Yanga sio bora kwenye ligi. Yanga ndio timu bora, ina kila kitu. Kwa hiyo sisi ni wabovu, tunagundua ubovu wetu sisi kwa sababu ya ubora wa Yanga. Huwezi ukasema yule bwana ni mzuri bila kusimamishwa na mtu mbaya. Sijui unaelewa? Kwa ubora wa Yanga umesababisha sisi tuonekane wabovu. Yeah, kwa tumefeli.
Sasa na swala la kuslim na wewe ili ugeuke moja kwa moja. Vipi?
Hilo haiwezekani. Mimi nitabaki kuwa Simba. Mimi ni mnyama. Mimi ni mnyama na siwezi kubadilika, naipenda Simba mwanzo mwisho. Ila kwenye ukweli nitasimama hivi.
Wakikufanya nini zaidi Yanga utakusema natamani na mimi niwe mwanachama?
Wakinifanyia nini? Siwezi. Hata jezi mimi Ally Kamwe alishaniambia nikupe jezi nikakataa. Kigelegele bwana mwalimu teacher wamenibembeleza nikakataa. Mimi napenda, mimi nakuja kwenye mpira, kwenye game zenu nitakuja na nitasupport kile ambacho nitakuwa nakiona kizuri, nitaongea. Sijui unanielewa? Na nimetoa ushauri kwenye management ya Simba wafanye kila kitu kufanya usajili ambao ni sahihi. Sijui unaelewa? Na kama Mo Dewji anaona yeye ni mtu wa kulialia, akae pembeni. Simba ni brandi kubwa, walikuwepo Yanga watu wakina Manji, lakini yeah.
Akaa pembeni tena. Hamumtaki.
No, sio kumtaka. Afanye zile protocol ambazo yeye aliomba kwenye wanachama kwamba mimi nitafanya 1 2 3, nitawekeza, lakini kitu ambacho yeye anachokifanya sio sahihi. Sasa hivi pale Simba yani wanasema project inayoendelea pale Simba ni ya Senzo Mazingiza na Bwana Magoli. Sijui unaelewa? Amekuja yule mama, inakufa, hamna muendelezo. Hakuna maajabu. Yani CEO wa Simba sasa hivi unamsikia ana mipango gani? Hakuna mkurugenzi wa ufundi pale Simba. Ina maana CEO kama kocha anafanya kosa atoke CEO moja kwa moja amfuate kocha. Hakuna mtu wa kuweza kumkaba kocha. Kwa yani benchi zima la ufundi halijakamilika. Usajili wanaofanya Simba wa kizembe, wa mafungu, wewe unamleta Saido na ni Sawadogo. Sawadogo amecheza mechi ngapi? Msimu mzima na mwaka mmoja na miezi, hajui mpira unavyochezwa. Kwa mwisho wa siku mimi natoa mawazo kwenye uongozi wangu. Wafanye usajili wa kueleweka. Mpira ni pesa, sio maneno. GSM humu ameweka mpunga na alafu bado michakato anaiendeleza, hawajakamilika.
Ukiangalia uongozi wa Young Africa unavyofanya vizuri ndicho kinachowaangusha ama kinachowapa nguvu wao kufanya vizuri katika michuano.
Of course, kwa sababu Yanga pale kuna vijana wengi. Kuna vijana wengi ambao wanajua mpira. Sijui unaelewa? Ukimchukua engineer bado ni kijana mdogo. Unamchukua huyu msemaji wao Ni bado ni kijana mdogo. Kwa mwisho wa siku wana malengo mazuri mbele. Wana malengo mazuri, bado wana muda mdogo. Wana malengo mazuri ya kuweza kufikisha Yanga mbele. Kwa mwisho wa siku mimi nawapongeza Yanga kwa kushinda mechi ya leo. Bado hawajaimaliza nusu finali. Yeah.
Wanyoshe sasa japo kwa dakika chache, wanyoshe. Kipi ambacho wanatakiwa wakinoe zaidi ili kiende kuwalinda ugenini?
Yani mimi sina wasiwasi na Nabi. Nabi anafahamu. Yani mimi ninaamini
Katoa pongezi huyu. Ndio, wewe mtu.
Anafuta jasho.
Yeah. Mimi hawa ni wanangu.
Bakuli, unajua?
Yani mimi nakwambia hivi sister.
Mfano kama leo wao wangepoteza, wewe kauli gani ambayo ungeenda kuizungumza?
Yani kama wangepoteza Yanga, ni jinsi gani mimi ningejua ni mpira, kwa sababu Yanga wenyewe walikuwa wanajua kama wangepoteza ni mpira, lakini vile vile Yanga mimi nawaamini sana wanapokuwa away. Yanga huwa hawafanyi vizuri wakiwa hapa nyumbani. Yanga wanacheza kwa discipline, na Nabi ni mtu wa kwanza katika benchi la ufundi ambaye mimi naondoka naye na ni maua mengi sana nampa, kwa sababu anajua sana kuiheshimu timu pinzani na anajua sana kucheza game approach.
Shukrani.
Hamna neno sister.